Sin. Madha takulu baada dua, nini utasema tena baada ya kuleta hii dua? Humo ndani ya swala nini useme baada ya kuleta hii dua? Jim, shekhe anasema jibu aqulu assalamu alaikum wa rahmatullah yaminan, assalamu alaikum wa rahmatullah yasaran. Utatoa salamu kulia na utatoa salamu kushoto. Sawa? Assalamu alaikum wa rahmatullah, kwamba amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake ziwe kwenu nyinyi nyote mlio upande wa kulia kwangu. Sawa? Assalamu alaikum wa rahmatullah yasara, na amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake ziwe kwenu nyinyi nyote mlio upande wa kushoto kwangu. Sisi tumeelewana? Na hapo unakuwa umeweka nia ya kuondoka kwenye nini? Nia ya kwamba swala imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo unatoa salamu mbili, na salamu zinakuwa na alifu na lamu. Huwezi kusema salamu alaikum wa rahmatullah, unasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Usiweke salamu ambayo haina alifu na usiweke salamu ambayo haina alifu na lamu. Kwa hiyo kwa mukhtasari hapa shekhe amemaliza mtungo wa swala toka mwanzo tulivyoanza mpaka hapa leo tunatoa salamu, toka takbira mpaka tunatoa salamu. Sin. Madha taqra'u fil i'tidali al-akhiri min salati subhi? Anasema shekhe, utasoma nini unapokuwa umeitadili katika itidali ya mwisho katika swala ya subuhi? Sawa, ukitoka kwenye kurukuu rakaa ya mwisho ya swala ya asubuhi, hapa uliposimama kuitidali, shekhe anasema utasoma nini? Jimu anasema aqra'ul kunuta, nitasoma dua ya kunuti. Sawa, tunasoma madhehebu ya Imam Shafi. Madhehebu ya Imam Shafi, kukunuti kwenye swala ya alfajiri ni sunna almuakkada, ni sunna iliyokokotezwa katika madhehebu ya Imam Shafi. Vile vile katika madhehebu ya Imam Maliki. Sawa? Imam Maliki shekhe wake Imam Shafi anaona kukunuti katika swala ya alfajiri ni sunna, na Imam Shafi anaona kukunuti vile vile ni sunna. Sawa? Imamu Abu Hanifa anasema sio sunna, na Imamu Ahmad vile vile anasema sio sunna. Kwa hiyo wawili wanasema sunna, wawili wanasema sio sunna. Sisi tumeelewana? Waliosema sunna wametofautiana hapa, wapi unaomba hii dua. Imam Maliki yeye unasoma kunuti kabla ya kurukuu. Umeswali rakaa ya kwanza ya alfajiri, unaswali rakaa ya pili, umesoma alhamdu umemaliza, umesoma na sura nyingine umemaliza, unaleta kunuti kabla ya kurukuu. Sisi tumeelewa? Imam Shafi anasema kunuti inaletwa baada ya Kurukuu. Kwa hiyo wametofautiana hapa tu, huyu analeta kunuti kabla ya kurukuu na huyu analeta kunuti baada ya kurukuu. Hiyo sehemu ya kwanza walio tofautiana. Sehemu ya pili walio tofautiana, madhehebu ya Imam Maliki, mtu akisahau kukunuti haleti sijati sahwi, haleti sijati sahwi. Lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi, mtu imamu akisahau kukunuti analeta sijati sahwi. Si tumeelewana? Sasa ukimsikia mtu anasema kunuti ni bid'a, huyu hajui bid'a maana yake nini? Hajui bid'a maana yake nini? Imam Shafi na Imam Maliki wanaweza wakaleta kitu kinaitwa bid'a hata siku moja. Wameweka kunuti kwa namna hadithi zilizowafikia, hawakuweka kwa matamanio yao. Namna ya hadithi zilizowafikia wakaona hapa sasa tunaweza kukunuti. Sawa? Ipo hadithi ya athari ya ule tabi anamuuliza baba yake kwamba wewe umeswali nyuma ya Abu Bakar, umeswali nyuma ya Omar, umeswali nyuma ya Uthman, akanu ya kunutun, walikuwa wanakunuti? Kasema ai bid'atu hadha, kasema hii ni bid'a fi subhi. Sasa wanazuoni wamechambuaje maneno ya huyu? Tukisema tuanze kuchambua hapa tutakesha, tutaikuta huko mbele inshallah. Kwa hiyo mtu anachukua maneno haya anasema hii ni bid'a. Kwani haya kina Imam Shafi maneno haya hakuyaona? Yaani wewe uje uliozaliwa mwaka wa 80 uyaone, Shafi na Imam Malik hawakuyaona. Wameyaona, wameyapa hukumu, wameyafasiri. Sisi tumeelewa? Imam Abu Hanifa na Imam Ahmad ambao wanaona kunuti si sunna katika swala ya alfajiri, wao hadithi wameidhoofisha, wamesema hadithi ni dhaifu. Lakini hao wawili njia iliyowafikia ni hadithi, ni njia sahihi. Tukisema njia, hadithi moja inapokelewa na njia tofauti. Nitakupa mfano. Hapo nje, waliyadh billah, kumetokea mtu kagongwa na gari au kagongwa na pikipiki. Watu wengi wameliona lile tukio. Sawa? Sasa lile tukio kila aliyeliona anakuja kukuhadithia. Labda waliyadh billah kagongwa mtu tunayemfahamu, muumini mwenzetu kagongwa pale. Sasa kila mtu ananiletea mimi habari, Sheikh Maulid, bwana pale nje kagongwa mtu karushwa juu mpaka chini kabwagika pwa. Sawa? Habari njia ya kwanza imenifikia. Kaniletea mtu thika na muamini. Sawa? Anakuja mtoto mdogo duna albaligh, hajabaleghe, naye ananiletea habari. Sheikh Maulid, pale. Hey. Kagongwa mtu pale. Sawa? Hii njia ya pili. Sawa? Sasa habari moja wewe inaweza kukufikia kwa njia nyingine na huyu ikamfikia kwa njia Kwa njia nyingine. Sawa? Kaleta mtoto mdogo hizo habari. Mtoto mdogo sio thika. Kwa huyu anasema hadithi hiyo kwa njia iliyonifikia mimi ni hadithi dhaifu, kwa sababu alioleta hapa katikati kuna mtoto mdogo ndio alioleta hizi habari. Huyu aliyesema ni sahihi anasema mimi njia iliyonifikia imefikia kwa mtu thika, mtu mkubwa ana akili zake na ninamwamini. Kwa hiyo huyu anaona hadithi tukio hili ni dhaifu, halina nguvu, na huyu anaona tukio hili lina nguvu. Sasa nani muongo? Hakuna muongo. Huyu kahukumu kutokana na njia iliyomfikia, na huyu kahukumu kutokana na njia iliyomfikia. Sisi tumeelewana? Yaani nimekupa kwa ufupi tu ujue kwamba hadithi moja inaweza ikapokelewa na njia nyingi. Huyu akapokea kwa njia dhaifu, huyu akapokea kwa njia sahihi. Sasa hadithi ya kunuti ya alfajiri kwa Imam Shafi, njia aliyoipokelea kwake ni sahihi. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Anas, mazala yakunutu fil fajri hatta faraka dunya. Mtume hakuacha kukunuti alfajiri mpaka akafariki dunia. Hadithi nyingine, sasa hii ni mukhtalafu fi, hii ndio wamehtilafiana, wengine wamedhoofisha, wengine wamesahihisha. Hadithi nyingine ya Anas, qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahra fataraka, Mtume alikunuti mwezi mmoja akaacha. Unaona pazuri hapa. Hadithi zote za sahaba huyu mmoja Anas bin Malik. Anas bin Malik ndio sahaba aliyekaa na Mtume nyumbani kwake akimhudumia bure mpaka alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake alimpeleka Anas kwamba mimi nimekuleta kwa Mtume, kazi yako ni kumhudumia Mtume tu. Ndio Anas aliyesema sijapata kuishi na mtu mwenye tabia nzuri kama Mtume. Sikuwahi kufanya jambo akaniuliza kwa nini umefanya, na sikuwahi kuacha kufanya jambo akaniuliza kwa nini hukufanya. Lakini maneno haya ya Anas yanaonyesha kwamba alikuwa yuko makini na yale ambayo anayotakiwa kufanya. Sio maana yake alikuwa anafanya vitu ovyo ovyo, Mtume anamtazama tu. Sasa Anas ndio anakaa na Mtume, yeye ndo anayesema kwamba kanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahra fataraka, Mtume alikunuti mwezi mmoja akafanya nini? Akaacha. Riwaya nyingine ya Anas, lam yazal yakunutu fil fajri hatta faraka dunya, Mtume hakuacha kukunuti alfajiri mpaka alivyokufa. Sasa mnazifasirije nyinyi mnaokataa na hao wanaokubali hadithi hizi mbili za Mtume? Imam Shafi anasema hadithi hiyo ya Anas ambayo Mtume anasema amekunuti mwezi mmoja akaacha, hakuacha kukunuti, kaacha dua ya kuwalani walioua masahaba 70. Si tumeelewana? Imam Shafi kafasiri hadithi hii hivi: laisa laka minal amri shay. Mtume alilalamika mahufadhi, kawapeleka wafundishe watu dini, watu wamekuja kumuomba, kumbe watu walikuwa wahuni, wakaenda wakawachinja maswahaba wote 70. Mtume ikiwa akawa alfajiri anakunuti, anawaombea dua baya mpaka anawataja majina, fulani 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 fulani, mpaka Mwenyezi Mungu alipomwambia laisa laka minal amri shay, hapo ulipofika tena basi. Sasa Imam Shafi anachukua hii aya, anachukua na hadithi ya Anas, anasema Mtume alichokiacha ni kuwalaani Dhakwani, sio maana yake aliacha Allahumma idina fi dunia hasana. Si tumeelewana? Haya, na nyinyi mnaosema kwamba hadithi hii Ya Imam Shafi kwa Anas kwamba Mtume hakuacha kukunuti mpaka alipokufa. Na nyinyi mnaifasiri vipi hadithi? We Abu Hanifa na Imamu Ahmad wao wanasema hadithi hiyo njia iliyotufikia sisi ni dhaifu, lakini taslimu jadali tuseme ni sahihi. Sisi hiyo hadithi tunaifasiri kunuti na maana nyingi. Anas alichokuwa anakusudia kunuti hapa ni swala ndefu, sawa? Ni swala ndefu ya alfajiri, kwamba Mtume hakuacha kuswali swala ndefu ya alfajiri mpaka akafariki dunia. Sisi tumeelewa? Sasa hii maana ya kunuti, maana ya kunuti unyenyekevu kwenye swala, waqumu lillahi qanitin, sawa? Na maana ya kunuti, maana kisimamo kirefu. Amman huwa qaimun ana al-layli qanitan ana al-layli, nani yule ambaye anayesimama kisimamo kirefu cha usiku? Qanitan, anayesimama kisimamo kirefu cha usiku. Kwa hiyo wao wameifasiri hadithi hii ya Anas kwamba ni kisimamo kirefu na sio kunuti. Si tunaelewana? Lakini kwa ufupi, madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanaswali nyuma ya mtu anayekunuti na nyuma ya mtu asiye. Ukimuona mtu anabagua kwamba mimi mtu anayekunuti mimi si swali, na mtu anabagua mimi mtu asiyekunuti si swali, hii sio madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawa maimamu wote kila mmoja alikuwa anaswali nyuma ya mwenzake. Si tunaelewana? Sasa jazba za vijana hawataki kusoma, hili ndio tatizo. Sawa? Imam Shafi ni mwalimu wake Imamu Ahmad. Sawa? Wanafunzi wa Imamu Ahmad wanamuuliza Imamu Ahmad, mwalimu wako anakunuti, wewe ukunuti. Anawaambia, nyinyi mnataka mmaanishe kwamba mimi nisiswali nyuma ya shehe wangu? Haiwezekani. Haiwezekani. Sawa? Sasa kitu kimoja tu, watu wanatakiwa waheshimiane. Ukikuta msikiti watu wanaswali wanakunuti, na wewe ndio wamekupisha, na wewe huoni kukunuti kama sunna, lakini unawaswalisha watu ambao msikiti wao wanakunuti, inakulazimu ufanye nini? Ukunuti. Si tunaelewa? Na wewe unayekunuti, watu ambao hawakunuti wamekupa heshima, wewe ni shekhe, umeenda pale, wewe ulikotoka kule unakunuti, lakini wao hawaoni kukunuti. Usifanye nini? Usikunuti. Si tunaelewana? Hakadha, hivi ndivyo watu walivyokuwa. Hata watu wa Imam Malik walikuwa wakienda kaburini au mji aliyokuwa anakaa Imamu Abu Hanifa, ikifika swala ya alfajiri kwenye msikiti wake, hata kama wewe unaona kukunuti, walikuwa hawakunuti. Na wanauliza sasa, shekhe, mbona ukunuti wakati mwenyewe ameshakufa? Kasema mwenyewe anaheshimiwa akiwa hai na akiwa sio kwa sababu kafa eti sisi sasa ndio tuanze kukunuti. Madhali yeye alikuwa hakunuti, hata kama kafa hatufanyi nini? Hatukunuti. Leo kuna watu wanaheshima namna hii. Leo ujafa wanakuradi rududi tu, ujafa unaradiwa tu. Bwana. Mwingine anasema fulani kafa tumefurahi sana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yule aliyesema aliomba radhi baadaye. Aliomba radhi. Muislamu mwenzio kafa unasema nimefurahi sana. Tumefikia hatua hiyo leo.
Unamlani mtu kwa sababu ya kunuti, unamlani mtu kwa sababu ya maulidi. Aliomba radhi kwenye mitandao yule kijana. Hivi vitu ambavyo sio misingi ya dini, huwezi kumlani mtu. Unamlani mtu kwa sababu anaenda maulidini. Maulidi ni msingi wa dini? Sio msingi wa dini. Sio msingi. Wala mtu kuacha kunuti au kutokuacha kunuti, swala iswihi? Haina swihi. Kwa hiyo sio msingi. Angalia vitu vya msingi. Vitu ambavyo sio vya msingi visikufanye uchukiane na ndugu yako. Twende kwenye hiyo kunuti yenyewe. Kwa sababu kunuti wamehtilafiana tu kwenye swala ya alfajiri, lakini wanazuoni wote wamekubaliana kwenye witiri.